University Marathon. Tusalie na marathon, ni kwamba mbio za Chepsaita Marathon zitakuwa zinaandaliwa Disemba 6, na waandalizi wanasema kwamba mambo yawe tayari na yako tayari kabisa kwa ajili ya wale wanariadha kutimka, na mle ndani watakuwa wanasaka hasa ushindi, ikizingatiwa kwamba haya yatakuwa makala ya pili kuandaliwa. Tusikize washikadau.
We have the total number of athletes who we expect to have registered by now in the number of 10,000. The 5 to 8 years are already full. We have the numbers already full. 9 to 10 to 11 full also, from 12 to 13, and of course 14 to 15, they are full. And I can tell you that a lot of people are asking whether they can register, although we have closed. But the reason why we closed is the requirement by World Athletics that 3 weeks prior to the event, the senior men and women, and also under 20, both men and women should have closed by now, which we did.
Kwa hii jamii haya mashindano ama hizi mbio zimeinua jina ya hii sehemu, kwa sababu Chepsaita now it is on the global map. Kila mtu anajua Chepsaita by name, na watu wakijua by name they will really want to come and see. So hapa hii itakuwa ni sports tourism, itainua maneno ya sports tourism as well.
Chepsaita the Great imeandaa huu mbio kwa sababu ya kufunza watoto. Napoongea na nyinyi sasa hivi tumelipa pesa kwa watoto shule 22 na tumelipa shule, kila shule milioni 1, watoto 100. Hiyo ni kusema kwamba mtoto akamilishe masomo yake amefika, atapatiwa 10,000 kwa kila mtoto. Kwa hivyo ukifanya hesabu yako kirahisi utapata kwamba tumelipa zaidi ya milioni 22. Kila shule inasaidia watoto ambao wana struggle katika maisha, ndio inaitwa The Great Chepsaita Run for Education.